Wa kesho dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa mchezo wa mwisho ulipoteza na kesho nitakutana na Yanga. Kiufundi zaidi mmejipanga vipi kuelekea mchezo huu? Karibu.
Asante. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tulisafiri kutoka Singida, tumefika salama Ruangwa na tumekuwa na session ya mazoezi. Wachezaji wetu wote wapo salama kwa ajili ya kucheza mchezo wa kesho kushindana na timu ya Yanga. Kimsingi tulikuwa na michezo miwili away, mmoja tulipata ushindi wa goli 1 na mchezo wa pili tukapoteza kwa magoli 3. Mechi kama ya Singida tulifanya makosa mengi, kwa hiyo tuliadhibiwa kwa yale makosa, lakini tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi, tumejaribu kuangalia wapi tulikosea, na imani kwa yale ambayo tumerekebishana na wachezaji wetu yamekaa vizuri, kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya kushindana na Young Africans. Jumla hadi za wachezaji zipo nzuri, labda mchezaji ambaye ana kama wawili hivi ambao walikuwepo kwenye nani wana matatizo. Mmoja ni Emmanuel Charles, ana matatizo ya kifamilia ambao tumemruhusu, na Mohamed Banka ambaye ana kadi 3 za njano, nafikiri hata ndo mchezaji ambao atakosekana. Na mwingine ni James Mwashinga ambaye hali yake sio nzuri, anaumwa kidogo, kwa nafikiri hao watatu naweza tukawakosa. Mimi nafikiri mechi ya Yanga na Namungo ni mechi ya ushindani sana, kama ambavyo Namungo amejipambanua kuwa ni timu nzuri, ni timu inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo na kesho natarajia mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tumeamua kupata ushindi kesho. Kwa hiyo tutarajie kuwa jinsi ambavyo tumejipanga na unaona jinsi Yanga wanavyocheza, kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuvunja huo mwiko wa Yanga. Bila kama mwalimu naomba tu watu wa Ruangwa na mashabiki wa Namungo waje tusupport, wasikate tamaa. Haya ni matokeo ya ligi ambao unaweza ukapoteza mchezo mmoja ukateleza, lakini ukainuka sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiri wasikate tamaa, waje kwa wingi, waje ishangilie timu yao. Mechi ya kesho ni kubwa ambao tunahitaji matokeo. Kwa hiyo na sisi kama technical bench na wachezaji kwa ujumla tunahitaji support yao. Kwa hiyo tunawaomba chonde chonde watu wa Lindi, mashabiki wa nani Namungo, watu wa Ruangwa waje kwa wingi, watu support. Tukiwa pamoja na imani tutashinda.